Hakuna kitu kinachofurahisha maishani kama kuwafanya watu wakawa na furaha. Watu utakaowasaidia leo watakuwa msaada mkubwa sana katika mapambano yako ya maisha yako ya kesho na vizazi vyako. Kuwekeza kwa vitu ni vizuri sana, lakini kuwekeza utu kwa watu ni vizuri zaidi.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Zuena Abdalla Mtunguja, naishi Kinondoni. Na tatizo la mwanangu kapinda mgongo kipindi yupo na miaka 12. Baada ya hapo tukampeleka hospitali Magomeni. Magomeni wakatuambia twende Mwananyamala. Tulipofika Mwananyamala wakatuandikia kwenda Muhimbili. Muhimbili wakatuambia kwamba hii shida ni mpaka madaktari kutoka nchi za nje. Kwao wakatuweka kwenye orodha, wakatuambia ni madaktari kutoka nchi za nje. Kwa hiyo watatuweka kwenye orodha ili wakija madaktari watatupigia simu, kwa sababu tuliacha namba zetu pale. Lakini ikapita miaka 5 mpaka sasa hivi madaktari wale na wa Muhimbili hawajatuambia chochote mpaka tarehe 12 mwezi huu hapa tukasikia kwamba kuna madaktari kutoka nchi za nje wamekuja. Tulipofika Muhimbili madaktari hao wamekuja, lakini tukaambiwa upasuaji unawezekana, ila upasuaji wake gharama yake ni kubwa, tukashindwa kupata hiyo pesa ambayo ni milioni 9.6. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, taasisi za dini, taasisi za binafsi, mtusaidie kama atakayeguswa. Na kama kuna mtu ataguswa, kuna namba hapa ya NMB. Naomba Watanzania wenzangu wa taasisi za dini, taasisi za watu binafsi, atakayeguswa atusaidie gharama mtoto apate kutibiwa ili aendelee na shule. Naombeni Watanzania mtuingizie kwa atakayeguswa kwenye namba ya akaunti ambayo ni NMB 40 20 40 25 13 15 mwisho 4. Namba ya simu 0659 17 30 82. Namba ya simu ni 0659 17 30 82. Jina linatoka Zuena Abdalla Mtunguja. 0659 17 30 82. Jina Zuena Abdalla Mtunguja. Na namba ya akaunti ni 20 40 25 13 15 mwisho 4. Juma Abdalla Namputa.
Kwa majina naitwa Sabrina Juma Namputa. Kama alivyoongea mamangu, na shida, naumwa, mgongo unanisumbua na pia napata shida, mbavu zinanisumbua. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu atakayeguswa na jambo hili aweze kunisaidia, maana wazazi wangu wamehangaika, ila wamepata hela kidogo sana. Nilikuwa naomba muweze kunisaidia ili niweze kufanyiwa upasuaji niendelee na masomo.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi naitwa Amina Fundi, mjumbe wa shina namba 7. Naomba taasisi za kiserikali, za kidini, Mama Samia huko aliko atusikie, rais wetu. Mtoto kweli anateseka toka alivyoanzia mpaka dakika hii anashindwa kuendelea na masomo yake. Tunaomba taasisi za kiserikali, za kidini zitusaidie ili mtoto apate matibabu. Aliyeguswa, taasisi zote Waislamu, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mashehe huko wote wajisikie jamani, waguswe na huyu mtoto, maanake anapenda kuendelea masomo yake, lakini anashindwa, anakwama na uwezo huu wazazi ndo hawana. Naomba jamani.
Kwa majina naitwa Juma Namputa, nipo hapa Nanasifu, naishi hapa, nina miaka kama 20 na zaidi hapa. Kwa sasa hivi nimepatwa na tatizo Kuna mwanangu hapa anaumwa, anasumbuliwa na mgongo, huu mwaka wa 5. Nimehangaika sehemu mbalimbali kupata matibabu, lakini bado hali yake sio nzuri. Tumekwenda hospitali na wametueleza gharama za matibabu zimefikia milioni 9.6 na hela kidogo hapo. Na sisi tumehangaika, tumepata kwa uchache milioni 2 tu. Kwa hiyo naomba taasisi za dini, watu binafsi, kilinganisha kwa kipindi hiki ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mwezi huu wa Kwaresima, naomba chonde chonde nisaidiwe sana. Mtoto anapata shida na anasoma, tunateseka sana kumtibia, hakuna namna, hali ni ngumu na tumehangaika sana. Mtoto ana hali ngumu sana, ikifika usiku anabanwa sana na anabanwa sana na hali ya hewa, mapafu. Na hata kule hospitali walitueleza kwamba huyu mtoto anaweza kupata matatizo makubwa sana. Upasuaji huu ni mkubwa sana, lakini wametuelezea anaweza kupona na akaendelea na masomo yake na hali yake itakuwa ya kawaida. Nilikuwa naomba msaada kwa jumuiya zote na watu binafsi. Asante sana.
Mkoi TV.